Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine ambayo Bwana ameweza akanipatia. Ninajua kwamba si kawaida, bali imegharimu mkono wake Bwana. Masiku zinaenda, masaa zinaenda, na kila wakati unapotafuta hii dunia kuna shughuli nyingi ambazo zinazoendelea. Na najua kwamba bila Yesu hakuna jambo ambalo unaliweza, maana muda huu unakimbia sana, na Biblia inasema ya kwamba masiku ni machache ya mwanadamu kuishi duniani. Kwa hivyo ndipo tunakuwa kila wakati tukitafuta huyu Yesu ili akaweza akatupatia nguvu ya kuweza kuishi na kuweza kunena mambo yake. Yesu alisema ya kwamba tuendelee kunena mambo yake, maana tumeshamjua, tuweze kujulisha watu ili wakaweza wakamfahamu, kwa sababu najua kwamba muda huu ambao tuko nao bila shaka maisha ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba ni maisha ambao wewe mama, wewe mzee, wewe ndugu, maisha ambayo unaikimbilia ndio ni mzuri kukaa vizuri dunia, lakini bila Yesu inakuwa ni shida wakati moja. Ni kwa sababu maisha ambayo tunaipendeza. Nilikuwa najaribu kuangalia mtu mmoja ambaye alikuwa akiniambia ya kwamba alikuwa amepewa jambo ambalo lilikuwa juu ya mlima, na huyo mtu alipokuwa akitafuta hilo jambo la mlima aliambiwa kwamba kuna gold pale juu ya mlima, na alipoenda pale akaambiwa kwamba lakini hiyo mlima iko na nyoka. Na huyo ndugu akaniambia kwamba alipoenda pale kwenda kwa mlima alinyamaza, na watu wakamwambia usijaribu kutafuta hiyo, kwa sababu ukitafuta kuna nyoka pale kwa mlima. Huyo ndugu alipoanza kupanda mlima aliziba masikio yake na hakuwasikiliza, lakini alipokuwa katikati watu wakaanza kumuita, utakufa, utaumwa, kuna nyoka, kuna ndovu. Lakini alipofika pale kwa mlima akachukua ile dhahabu na akaweza akakuja nayo. Sasa aliporudi pale aliulizwa ni siri gani ulitumia? Akawaambia siri ambayo nilitumia ni kuziba masikio yangu, si kusikiliza yale ambao watu walikuwa wakisema, maana kama ningesikiliza singeleta ile dhahabu. Kwa hivyo siku ya leo na wewe ukitaka kufaulu hii dunia, ukitaka kuishi maisha mazuri, hata kama tumeambiwa maisha miaka ni 70 ama 100 ama 120 ama 50, lazima ujue ya kwamba mambo mengine hautayasikiliza. Kuna mambo hata hutakiwa hata uyaone. Kwa hivyo siri ya ule ndugu ambaye alienda mpaka mlima juu ilikuwa ni kwa sababu yeye mwenyewe hakusikiliza venye watu walisema. Hata kama ni ndugu yako, hata kama ni dada yako, hata kama ni wale mnafanya nao kazi, usiwakubalie, usikubali hata wale ambao mnashiriki nao kanisani. Kuna watu ambao watakupoteza, hata kama watakupatia nini, wewe usikubali, kataana nao, usiwasikilize. Nami siku ya leo ninakuambia, ukitaka kuhepa hii dunia, ukitaka dunia hii uweze ukaishinda, mambo yote usiyasikilize. Nimeona watu mpaka wakibebwa na siasa, wengine wamebebwa na mambo ya familia, wengine wamebebwa na culture ama utamaduni wao. Lakini najua kwamba ukitaka kuepuka na hii dunia, wewe ziba masikio yako, ziba macho yako usiyaone, sikiliza kwa Mungu. Kwa hivyo ninapo jiandaa kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo, ninajua kana umepata nafasi ya kujua kwamba niko mahali pale, tuweze tukabariki wewe na uweze ukanibariki wakati tunaposikiliza. Nataka nikaweza nikaomba ili baadaye tutasikiza mambo ambayo Kristo mengi ambayo ameweza akaandaa. Wacha tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa nafasi ambayo umenipatia. Asante ni kwa sababu ya kipindi hiki ambacho niko mbele zako. Najua kwamba malaika kutoka mbinguni na Roho wako Mtakatifu atatujalia wakati huu, ili Baba Yesu Kristo lolote ambayo unaenda kutunenea, ukitukemea Baba tuko tayari, ukituinua Baba tuko tayari, na ukitubariki Baba tuko tayari na wewe, kwa sababu wewe ni mwanzilishi na mkamilishaji wa kila jambo. Baba uinuliwe na upewe sifa. Ninapokuita Baba ukae pamoja nami, na ni katika jina Kristo aliye mkombozi Baba naomba na kuamini. Amen. Basi siku ya leo ninafurahia Bwana kwa sababu wewe mchungaji, wewe mzee, wewe mwanarika, wewe mwimbaji, wewe msanii ambao uko pale, najua kwamba unamgoja huyu Yesu kwa sababu yale ambayo atakutendea ni yale ambayo hujayaona. Mimi hata nami siku ya leo niko na ujumbe ambao unasema ya kwamba Yesu atawaachilia. Kwa hiyo kuna vitu ambazo zimeshikwa, lakini nataka kukuletea wewe ambapo hapo unanisikiliza, kuna mambo ambayo Yesu Si mambo tu, mpaka kuna vitu ambazo zimeshikwa, lakini Yesu atakuja kuachilia, kwa sababu mahali Yesu amekutoa ni mahali mbali sana. Nilikuwa naangalia mtu kama Moses. Musa alikuwa kwa mahali pale, na huyu Musa alipokuwa tangu akiwa mdogo, maisha yake tunayaelewa, lakini ilifika mahali Mungu hakumwacha mpaka awachilie kitu ambacho alikuwa anahitaji. Mtu kama Joseph alizaliwa na madugu zake mpaka wakamuuza, lakini kwa sababu Yesu alikuwa amfikishe mahali ampatie vitu, hakumwacha. Maana mnajua story ya Joseph venye aliteseka. Wewe tunajua, tulianza kuambiwa tukiwa wadogo ya kwamba Joseph aliteseka muda mrefu, lakini Mungu hakumwacha pale jela, alihakikisha amemtoa. Musa hakuachwa pale mpaka kwa ziwa walipokuwa akivuka Red Sea, Mungu hakumwacha pale. Tunakumbuka hata Danieli aliwekwa kwa mtu moto, na alipowekwa katika moto Danieli, katika kile kitabu cha Danieli 3 na kwamba vijana watatu waliwekwa kwa moto, lakini Mungu hakuacha pale kwenye moto, alihakikisha ya kwamba amewatoa. Na ndipo siku ya leo hata nami najua ya kwamba Mungu hatakuacha hapo mahali alikuweka. Najua kwamba unaweza kuwa hata katika maombolezi, labda unaweza kuwa kwamba kuna mtu ambaye ni wewe ni mgonjwa, lakini Mungu hatakuacha pale. Hata ingawa lolote litatendeka, wewe usijali, ni kwa sababu siku ya leo Mungu hatakuacha pale, kwa sababu niko na ujumbe jioni ya leo ama asubuhi ya leo ama mambo unaposikiliza, unaweza kuwa hata huko kwa duka, lakini sikia, Yesu kuna mambo anaenda kuachilia. Hata nami najua kuna mambo ataniachilia, hata nami yale yamefungwa, ninajua bila shaka ila unaweza kuwa umefungwa na watu wenu. Usione watu wenu wale umezaliwa pamoja nao huko wako sawa, usione wale mnafanya nao kazi wako sawa, usione yule ambaye umepakana naye duka, hata labda kama ni mama ambaye anauza mboga, mnaweza kuwa umepangana, lakini ujue hawajafurahia venye uko. Siku ya leo kuna vitu ambazo Yesu anaenda kuachilia, na mahali amekutoa ni mbali. Ninajua wakati Daudi alipokuwa mdogo alijua kwamba nimeua simba na nimeua dubu, kwa hivyo Mungu hataniacha hapo. Kuna vitu ambazo anaenda kuachilia, na baadhi ya mambo ambayo aliwaachilia ilikuwa kitu moja. Daudi aliona kabisa nimeua huyu Goliathi, na bila shaka hata siku ya leo mimi na wewe ninajua kwamba tunaenda kuua Goliathi, tunaenda kumaliza vitu ambazo zilikuwa pili. Kwa hivyo nataka kusoma kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu cha Luka 19. Nataka kusoma kitabu cha Luka 19 kwa sababu kuna mambo ambao Mungu Yesu anaenda kuachilia, na akiwaachilia bila shaka atawaachilia Kenya, atawaachilia ulimwengu mzima, atawaachilia katika kazi zetu ambazo tunazozifanya, katika familia zetu, atawaachilia, atafungua, yani he is going to release. Sasa katika Luka 19 mstari wa 29, nataka kusoma mistari michache tu hapo. Luka 19 mstari wa 29 inasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mzeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachokabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwana punda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni, hapo ndo nataka sana, mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza mbona mnafungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Nataka ujue ya kwamba huyu mwanapunda alikuwa amefungwa. Bible haijasema ya kwamba huyo punda alikuwa amekaa muda gani, lakini huyo punda alikuwa mpaka na mtoto. Kwa hivyo kuna vitu ambazo zimefungwa, labda zimefungwa na familia yako, labda zimefungwa kazini. Ungekuwa zaidi ya vile tunakuona siku ya leo. Kumbe maisha ambayo unaishi siku ya leo si maisha yako, kumbe ni kufungwa, umefungwa. Lakini Bible inasema ya kwamba Yesu akajua kwamba imefika wakati wa kufunguliwa, na hiyo mambo ambayo ilikuwa imefunguliwa haingewezekana isipokuwa ni Yesu mwenyewe. Yesu akasema ya kwamba nendeni pale, nenda pale kanisani. Unaweza kuwa wewe hata ni mzee wa kanisa, lakini bado kuna vitu zako zimefungwa. Unaweza kuwa wewe ni mwanarika, wewe hujaifanya usharati, hujaifanya mambo yale ambayo wadada na mandugu wale wengine wanafanya. Wewe siku ya leo kuna vitu ambazo zimefungwa, na hizo ndizo Yesu anasema ya kwamba anaenda kurelease siku ya leo, anaenda kufungua, na yeye apembelezi watu. Yesu Kristo akianza kufungua mambo yako anawaambia, nimeona akisema ya kwamba katika hiyo mstari ya kwamba na mtu akiwauliza kwa nini mnafungua, mwambie Yesu Kristo ndiye anahitaji. Kwa Hivyo kuna maisha yako ambayo imefungwa. Hii maisha yako imefungwa. Mungu hata ama Yesu hatapembeleza watu. Ameona venye umehangaika, na kwa sababu leo ni siku ya kuachiliwa. Wewe umekuwa na huzuni siku nyingi sana. Wewe umekuwa na makaratasi mingi sana. Umesoma courses, uko na diploma, uko na certificate, uko na degree, umeokoka, unatoa fungu, unatoa shukrani, mpaka umetengeneza hata unausema saa zingine mchungaji nikupe, unahitaji nini katika program za church. Lakini siku ya leo bado umefungwa. Sasa hiyo kufunguliwa ndio Yesu Kristo ako nayo siku ya leo. Anasema ya kwamba nendeni mbele. Kwa hivyo leo kuna mtu ametumwa mbele yako. Maisha yako leo usione mwezi wa 4, wewe ona ya kwamba mwezi wa 5 na wa 6 na wa 7 mpaka Disemba kuna watu wametumwa mbele yako, na huyo ametumwa akaambiwa kwamba nenda mfungue. Kwa hivyo mambo yako ambayo yamefungwa, ninaamini na mimi naamini ya kwamba ukiamini pamoja nami kuna tumaini mbele ya kwamba mwezi huu kabla uishe mwezi wa 4. Unajua wana wa Israeli walipomaliza miezi 3 baada ya kutoka Misri, ndio mambo yao ilianza kufunguka, maana walifika Sinai. Na unakumbuka story ya Sinai, hapo ndipo mambo yote ilienda ikafaulu. Na hata siku ya leo ninajua kwamba huyu mwanapunda alipokuwa akifunguliwa, maana Biblia inasema ya kwamba na wale mitume walipotumwa vile Yesu alikuwa amesema, ni hivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo hata nawe yale mambo ambayo yamefungwa yako, vile Yesu amesema yafunguliwe, hivyo ndivyo tu yalivyo. Kuna watu ambao ni watu wenu wamefunga vitu zako, hawa hauwezi ukajua. Kuna watu ambao wako makanisani, maana hata akina Thomas, akina Judas walikuwa kanisani. Kwa hivyo tusemagi ya kwamba hao watu wote at 100% wanaenda mbinguni. Kuna wengine ambao wanakurudisha nyuma. Kuna wengine hata umesaliwa pamoja nao na wanaweza sema hata wewe hufai, hata wewe haustahili, hata wewe usifanye hivyo. Kuna mwimbaji anaambiwa hiyo sauti yako ni mbaya. Wewe mwimbaji unajaribu kuimba, umejaribu lakini nakwambia hiyo sauti si mzuri. Wewe unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa uko na talanta, lakini talanta yako haijafanya kazi. Kwa sababu gani? Umefungwa. Na hapo ndipo Yesu akawaambia kwamba nendeni mkafungue. Na mtu akiwauliza, msije mkapembelezana na yeye, mwambieni mimi ndio nahitaji. Na Yesu akihitaji fedha, hakuna mtu atamzuia. Hiyo fedha ambayo tunatafuta kila siku, kumbe ni kufungwa, imefungwa, lakini Yesu ameshatumana. Jioni ya leo ama asubuhi ama mchana huu ambao Mungu ametupatia, usijali, Mungu ametumana miezi ya mbili. Ninajua umetafuta kazi sana. Unajua Kenya hii ambayo tunaishi siku ya leo, kutafuta kazi ni kazi. Mtu amesoma lakini hapati kazi. Mtu amefanya nini lakini hapati kazi. Sasa usijali, Bible inasema ya kwamba na Yesu ametumana mbele. Wewe tukiwa mwezi wa 4, kumbe Yesu wako Disemba. Anaona venye wewe umekuwa hakuna mtu anakupenda, wewe umefika kiwango ya kuolewa, hakuna mtu hata anakusalamia. Wewe ni mvulana, umefika wakati hata ya kuoa, umejaribu, uko na pesa, umevaa mavazi yale mazuri, yale ya siku hizi. Kuna mavazi ya siku hizi umevaa, lakini hakuna mtu anakupata. Saa yote tu ni kuchekelewa, ni kuachwa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo itafunguliwa, na ikifunguliwa usinyamaze. Kuna watu ambao hufunguliwa tena wananyamaza. Usinyamaze ukifunguliwa, maana yule punda alipoletwa, Biblia inasema kwamba Yesu alipanda juu. Kwa hivyo na wewe kuna mambo ambayo Yesu atapanda juu yake. Sijui kama ni fedha, sijui kama ni familia yako. Ikifunguliwa, kuna mtu atakuwa na familia ambayo ilikuwa imebomoka. Na kuona wewe mama, labda familia yako ilikuwa imeanguka. Wewe mzee, najua ulikuwa labda umelia ukasema haiwezekani. Na unajua labda ni kesi zilikuwa labda zimekupamba, lakini Mungu atafungua. Akishafungua hizo vitu ambazo umezikosea siku ya leo, hautakuwa kupotea tena na hautakuwa kulia. Maana Biblia inasema ya kwamba na Yesu akaenda na yule mwanapunda. Na unajua story venye iliendelea hapo mbele, ya kwamba hata ilibidi watu watandike vitambaa, leso, nini. Siku ya leo sijui itafanyiwa nini. Mambo ikifunguliwa kwako, vitu zikifunguliwa kwako, sijui kama wewe ni mwimbaji, sijui umetafuta ni nini hicho ambacho unajua kwamba imefungwa na umejaribu lakini haijafaulu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Yohana 11. Yohana 11, kitabu cha Yohana 11, tusikie venye Yesu hapa alipokuwa akifungua anasema. Yohana 11, kuna ndugu mmoja ambaye Alikuwa rafiki sana wa Yesu, alikuwa anaitwa Lazaro. Napendaga huyu mtu sana kwa sababu Yesu alipokuwa akienda kuhubiri, Yesu alikuwa analala kwake, alikuwa analala huko kwao. Lakini Bible inasema ya kwamba huyu ndugu aligonjeka na akafa. Na baada ya kufa, sikia maneno venye ilifanyika, kwa sababu Yesu angemwacha. Hata kama mambo yako imeharibika, kuna mambo ambayo hata kama hata maana Yesu mlijuana na hii. Sikia venye anasema Yohana 11 mstari wa 43 ama 43, anasema hivi: naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Sasa Yesu alikuwa amesema yapi? Yesu alikuwa amesema ya kwamba leo nataka kufungua watu mambo yao. Kuna mambo ambayo watu wamefungwa na hawakujua. So Yesu akawaelezea ya kwamba siku ya leo mimi sasa nasimamia pale nabii wa Yesu, na sio ya kwamba siku hiyo ikafika. Yesu amewaambia ya kwamba ujumbe kama ambaye niko naye siku ya leo ya kwamba Yesu atawaachilia. Yesu anaenda kufungua mambo ambayo hawajaiona. Sasa sikia, alipowaelezea hivyo, yule Lazaro alikuwa amezikwa na alikuwa amekaa siku 4 kaburini, lakini Yesu hajali na hiyo, kwa sababu alikuwa anajua ni wakati wa kufungua, ni wakati ambapo vitu ambazo zinaenda kufunguliwa. Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu. Hata nawe endelea kufanya, ninaambiaga watu usikose kufanya urafiki na Yesu, usikose, kwa sababu ili utakapofungwa kuna nafasi ya kufunguliwa. So Biblia inasema ya kwamba katika hiyo Yohana 11 mstari wa 43, ati naye akisha kusema hayo yote, akisema hayo yote akajua ya kwamba sasa Lazaro ako tayari kuweza kufunguliwa. Kwa hivyo Lazaro hana mambo mengi sana, hata kama alikuwa kaburini sasa. Sasa Yesu ameshaambia watu ya kwamba leo ni siku ya vitu kuachiliwa. Kuna vitu ambazo zimefungwa na kama hazitawaachiliwa, hata biashara inaweza kuwa kubwa sana, lakini kama Yesu hajarelease bado kuna shida. Kwa hivyo naona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba katika mstari huo wa 44, yule Lazaro baada ya kuitwa, Biblia inasema hivi, akatoka yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikono na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Huyu kwa hivyo Lazaro alipokuwa amezikwa, kumbe bado alikuwa amefungwa miguu na amefungwa uso, hakuwa anaona. Kwa hivyo hata saa hizi tunaposikiza hii maneno, kumbe kuna mtu amefungwa miguu. Anaweza kuwa uliokoka miaka kama 20 iliyopita ama miaka 10 ama miaka 5, lakini Bible inasema ya kwamba alikuwa amefungwa. Sasa Yesu anasema jioni ama wakati huu anasema ya kwamba nimekuja kuachilia, nimekuja kufungua zile ambazo zimefungwa vitu zako. Yohana ama Lazaro, Biblia inasema ya kwamba Lazaro akatoka nje ya kaburi. Na alipotoka nje ya kaburi ama pale pango mahali alikuwa amewekewa jiwe. Kumbuka Yesu alikuwa ameambia dada zake ya kwamba hata ananuka. Inaweza kuwa hata vitu zako zimefungwa mpaka zinanuka. Na ndio maana uko hivyo. Na ndio maana watu hawakuoni kama wewe ni wa maana. Ndio maana hata watu hiyo biashara wanaiona ya kwamba hata wangependa hata ufunge ile kazi ambayo unaitenda na unaifanya kabisa. Na unajua kabisa unatenda ikiwa talanta yako. Lakini hata watu hawakuoni kama wewe ni wa maana. Nimeshaona juzi dada akiniambia kwamba alipata mchumba ya kumuoa, lakini baadaye mchumba wake alienda akachukuliwa na kazini yake. Na akasema ya kwamba nifanye nini? Nijiue. Nikamwambia usijiue. Hiyo ni kitu ambayo itafunguliwa na utapata mtu ambaye atakuwa. Kuna watu ambao vitu zao zimefungwa mpaka watu wengine ambao wamejiua si kupenda kwao, ni vitu zimefungwa. Kwa hivyo wewe ambao umefika mwisho, wewe ambao unaona ya kwamba ni kama haiwezekani, leo hii kuna mambo ambayo itafanyika na ikifunguliwa utapata kibali. Kuna kibali ambao Yesu atafungua. Bila shaka ninajua ya kwamba yale mambo yamefungwa. Wewe usijali ni biashara yako, usijali ni kwako nyumbani, usijali ni magonjwa. Mimi kitu moja ninajua, inawezekana watu wameshaumia, watu wameshakaa kwa muda mrefu sana, lakini Yesu akifungua mambo, kwa sababu jioni ama siku ya leo Mungu akikubali tu aweze kuja kwako na aweze akafungua kama vile ametumana pale, akasema wanafunzi waende mbele. Hata hapa na Lazaro, si Yesu alitoa jiwe.
Aliambia tu manada zake, toeni jiwe ili niweze nikafungua huyu. Maana Biblia inasema ya kwamba na alipomuita jina akatoka kaburini, alikuwa tayari amefungwa miguu. Kwa hivyo angetembea. Kuna vitu ambazo unaziko mbele yako, lakini Yesu ukatembea. Roho wa Mungu amejaribu kukuletea, lakini bado ni stress. Hata kama nimekuambia, hata kama umesoma, siku hizi watu watafuta kazi na masomo, lakini kibali hakuna. Wacha ufunguliwe sasa, wacha mambo yako ifunguliwe. Na naambiaga watu ya kwamba si lazima utafute kazi. Kuna kazi ambayo inaweza kukutafuta na inawezekana ya kwamba Yesu, naangalia kwa wanafunzi wa Yesu walipokuwa pale wakitega samaki, sio walienda kuambia Yesu tunataka kuwa wanafunzi wake. Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye alienda kuwaita akawaambia, na leo nataka muwe wavuvi wa watu, hamtatega samaki tena. Kwa hivyo hata nami jioni ya leo ninajua kwamba naye Yesu akawaambia mfungueni na mkamwache aende. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Yesu Kristo anataka yafunguliwe, anataka muyaone, ili siku ya leo msije mkabaki empty, msije mkabaki ya kwamba hamuna chochote. Kwa hivyo ninajua na nina uhakika ile pesa ambayo haukuwa umeipata inaenda kufunguliwa. Na watu wametafuta pesa na njia nyingi sana. Usiende kwa mganga, usiende. Hata watu wengine wameenda mpaka unakuta wanateseka, lakini hiyo mateso yote ni kwa sababu Yesu hajatumana. Alipotumana pale akasema ya kwamba hebu mfungueni. Unajua alipokuwa akienda pale kwa Lazaro kwenda katika kaburi, alikuwa akiwauliza mlimuweka wapi? Watu walifikiria kwamba anaenda kulia kama watu wale wengine ambao hulia. Unajua kuna watu ambao wanaandikwa kazi ya kuweza kulia katika maombolezi ama katika mazishi, lakini walifikiria Yesu na anaenda kufanya kama hao, lakini Yesu akawaambia hapana, mimi sitaki hayo, kuna mambo nataka kufungua. Na Biblia inasema ya kwamba na wakaweza kumfungua, na walipomfungua bila shaka hii Biblia inasema ya kwamba ninajua Lazaro alijulikana na watu wengi sana. Hata nawe ukifunguliwa utajulikana sana. Kumbe hata ungekuwa unaishi Amerika, kumbe ungeishi hata nchi ya Rwanda ama South Africa, lakini wewe uko tu hapa maana imefungwa. Nimeshaona watu wakijaribu. Juzi nilikutana na mwingine alienda saluni kujaribu kutengeneza nywele, lakini kutoka venye alikuwa anataka. Kwa hivyo nikamwambia kwamba ukifunguliwa hiyo style itakuwa ya maana sana. Kwa hivyo nataka kuangalia kitabu kingine hapa uone ya kwamba vile uko si vile unatarajiwa uwe, ungekuwa umegeuka. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, kuna mtu pia ataka mambo yake ifunguliwe na ujiunganishe hata naye venye ameteseka. Samueli wa kwanza 1 mstari wa 5. Samueli wa kwanza 1 na mstari wa 5. Kuna mtu mmoja hapa Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wake wawili. Hiyo mambo tunaijua sana. Alikuwa na Penina na alikuwa na Hana. Lakini Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Lakini kumbe huyu Hana hata kama hakuwa na watoto, bado Yesu alikuwa amempenda sana. Na Yesu kumpenda kwake ni kwa sababu kuna mambo alikuwa amemwekea, lakini ilikuwa imefungwa. Sasa wakati Yesu anakuja, sikia maneno haya venye ilifanyika. Lakini Hana, mstari wa 5, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Hata ingawa Hana alikuwa anapewa sehemu kubwa akatoe kanisani, hata ingawa mume huyu alikuwa na wake wawili alikuwa amewapenda. Na wakumbuka story ya Hana, watoto wake ndio walijulikana. Wapenina hawajaandikwa mahali kwa Bible ati walifanya kazi gani, lakini Samueli alianza kuwa nabii na akapewa watoto wengine. Kwa hivyo hata Hana huyu alipokuwa amefungwa, Bible inasema ya kwamba na akafunguliwa tumbo lake. Na alipo, in fact Bible inasema ya kwamba ukisoma huko 1920 huko utasikia kwamba walipotoka tu kanisani, Bible inasema ya kwamba alienda na akawa mjamzito siku hiyo. Hiyo process ya kugojea haikugojewa, ni kwa sababu Yesu akifungua kuna mambo ambayo hautaendelea. Hautanunua baiskeli alafu uende pikipiki alafu ununue gari uende, hii ni mara moja inaenda inakuja ki wholesale, lakini usiibe. Unajua nao watu wanakataga shortcut saa ingine. Usiibe. Unajua watu wengine wanajaribu kufanya betting labda, lakini mimi napendaga watu kutoa jasho. Sijasema betting ni mbaya, lakini toa jasho yako uweze ukabarikiwa. Najua kwamba Hana alipoendelea mtumbo iliweza ikafunguliwa. Nikiangalia kitabu cha mwisho ambacho ni Luka 13, nataka kumalizia na kitabu cha Luka 13. Luka 13. Luka 13 mstari wa 11. Kuna dada pia naye hapa alikuwa amefungwa Nataka uangalie naye kufunguliwa kwake ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo hata watu siku ya Jumapili unaweza funguliwa. Fika kanisani, usikose kanisani wale ambao wanaenda kanisani. Usikose. Kwa hivyo fika kanisani, unaweza kukutana na Yesu wakati anafungua vitu. Luka 13 mstari wa 11, Bible inasema hivi: Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amejipindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Kwa hivyo kufungwa ambao huyo dada alikuwa amefungwa haikuwa ugonjwa, lakini ilikuwa tu ni kufungwa tu. Lakini Bible inasema siku hiyo ilikuwa Sabato. Kwa hivyo Sabato ni muhimu sana. Siku ya Jumapili ni siku ya maana sana, ambapo siku ambayo unaenda kanisani. Kama unaenda Jumamosi, kama unaenda Jumapili, hakikisha ya kwamba wewe unaenda kufunguliwa na mambo yako itafunguliwa. Na bila shaka mimi na uhakika ya kwamba talanta ambayo unapenda, talanta ambazo ungefanya kufanya nazo kazi, najua kwamba upendo ambao ungependa, upendo uweze ukapatikana. Inaweza kuwa siku ya leo ndio siku yako ya kuweza kufungua. Yule mama alikuwa miaka 18 na alikuwa anaenda kanisani, maana Yesu alimkuta kanisani. Kwa hivyo kwenda kanisani ni kitu mzuri. Kuna vitu zitafunguliwa ukiwa kanisani. So usikae tu, ni mzuri unaweza kutazama television ukiwa kwako kwa nyumba, lakini pata nafasi ya kupiga hatua zako mbili tatu ufike kanisani na utakuwa wa kuweza kubarikiwa, kwa sababu ninajua kwamba huyu mama kama hangekuwa kanisani hangeweza kumuona Yesu, na Yesu naye kama hangemuona hangeweza kuweza kumfungulia. Kwa hivyo nimekupatia hadithi ama mambo ambayo imefanyika katika Biblia. Nimekuambia huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa June alikuwa amefungwa na punda yake ikafunguliwa. Ninajua kwamba ilikuwa wakati wake wa kuweza kufika mahali pale. Kwa hivyo siku ya leo Yesu ametumana. Ninajua kwamba mwezi wa 5, 6, 7, 8, 9 mpaka Disemba ama miaka ambayo tutaishi, Yesu Kristo ameweza akatumana mbele zetu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo imefunguliwa, kuna mambo kama haijafunguliwa inaenda kufunguliwa. Wewe amini tu na mimi ya kwamba yakifunguliwa bila shaka, yule punda alipofunguliwa Yesu alipanda juu, na wewe mambo yako yakifunguliwa Yesu atakuwa juu na atasema kweli na kweli huyu amebarikiwa. Mwingine akaiba akasema ya kwamba mtu amebarikiwa huwezi ukamzuia, akibarikiwa amebarikiwa. Kwa hivyo siku ya leo ninaona ya kwamba pia kuna mama moja, hata kama sijasoma Biblia, kuna mama huwa anapenda kusikia maneno yake katika Mathayo 9 mstari wa 20 na 21 22. Yule mama akawa ametokwa na damu miaka 12, lakini akajua kufunguliwa ikifika mambo yangu haihitaji pesa, nahitaji daktari, inahitaji tu wakati mmoja nikutane na Yesu na aweze akaweza kunifungua. Kwa hivyo yule mama alifunguliwa mambo yake na akaenda nyumbani, watu wakasema na kweli amebadilika. Na hata nawe ni hivyo tu, hata nawe siku ya leo ya kwamba mambo yanaenda kubadilika kwa sababu unaenda kufunguliwa vitu zako. Mungu akubariki, aweze akakutenda mema. Asante kwa kuweza kuwa pamoja nami. Endelea kumtafuta huyu Yesu na kukaa ndani yake, kwa sababu Yesu anakupenda na anakujali, ili nami na wewe tupate nafasi. Leo nataka kuomba kabla sijamaliza. Wewe ambao uko hapo na ungependa kuokoka, basi unaweza kurudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwangu, mimi ni mwenye dhambi, nimetubu siku ya leo. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Basi tafuta kanisa ambayo iko inakufundisha kwenda mbinguni na Mungu atakubariki. Wacha tuombe tunapoenda kumalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Tumeweza Baba Yesu Kristo kunena neno lako ya kwamba kuna mambo ambayo unaenda kuyafungulia, yale ambayo yalikuwa yamefungwa unaenda kuyaachilia, na tunaamini ya kwamba yule alihitaji fedha, yule alihitaji mtoto, alihitaji familia, alihitaji upendo. Baba Yesu Kristo unaenda kutenda yote kulingana na mapenzi yako. Kwa hivyo Baba, sijakurutisha, sijakushurutisha ufanye lolote, lakini nasema tu mapenzi yako yakatendeke, na ni katika jina Kristo aliye mkombozi Baba naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo Mungu akubariki na aweze akawatenda mema. Mimi naitwa James Muigai, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Unaweza kwa mashauri, kuna namba iko hapo ya simu, unaweza ukawasiliana nami, kuko Safaricom, iko Airtel na yote Mungu atakubariki. Kwa hivyo tukutane wakati huo mwingine unapojiandaa kabla Yesu hajarudi. Amen. Asante.